Tuko pamoja katika kikao cha kumswalia Mtumi, tuko pamoja katika kikao cha kumswalia Mtumi. Sawa tu, ni kikao kizuri, kuswali kwa pamoja ni mahali pazuri, lakini bado haijatosha. Tenga wewe mwenyewe nafsi yako, hata kama ni usiku nyumbani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miongoni mwa mazuri alotuwekea ni wakati inapofika masaa ya mwisho mwisho ya usiku, hasa thuluthi ya mwisho ya usiku. Mwenyezi Mungu kila usiku anateremsha rahma zake, anateremsha maghfira yake, anateremsha kila kitu chake kizuri. Wakati unapofika masaa ya mwisho ya usiku, Mwenyezi Mungu anateremka. Na akizungumzia hayo ateremka, asema yuko wapi? Hal min mustaghfirin fa aghfira la, nimejitokeza nataka nimuone mja wangu ako kikao cha peke yake, yuwaomba msamaha nimsamehe, astaghfirullah, astaghfirullah. Angalia mja wangu ameinuka peke yake usiku, watu wote wamelala, amekwenda kushika udhu, amekaa kwenye mswala peke yake, asema subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hapa ndio Mwenyezi Mungu anapotaka kwamba umetenga wakati wa usiku na yeye ameteremka akisema hal min mustaghfirin faaghfira lahu, na wewe uko pale astaghfirullah, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Uko pale uambie Mwenyezi Mungu, wakati kama huu niko peke yangu, na wewe Mwenyezi Mungu ndio wakati wako huu kuteremsha rehma zako, nazihitaji rehma zako. Wazungumza na Mwenyezi Mungu, wamtaja Mwenyezi Mungu. Huu ni wakati Mwenyezi Mungu wateremsha rehma zako. Mimi nimekaa peke yangu hapa, ya Allah, nasubiri rahma zako, nifinike na rahma zako, nieneze na rahma zako, nieneze na neema zako. Ya Allah, niko na matatizo, niko na shida nyumbani kwangu, niko na shida na watoto wangu, niko na shida na kazi yangu, niko na shida ya afya yangu. Basi uone Mwenyezi Mungu anavyokuonyesha maajabu wakati uko peke yako, anakwambia sasa huu ndio wakati, kama unavyofanya vitu peke yako, wacha mimi nikuonyesha rahma zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba fa in dhakarani wa ana ma'ahu idha dhakarani fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi. Ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa dhati yako, kwa nafsi yako, Mwenyezi Mungu naye anakutaja kwa dhati yake. Ukimkumbuka Mwenyezi Mungu kwa nafsi yako, Mwenyezi Mungu naye anakukumbuka kwa dhati yake. Hapa ni neema kubwa, ndugu zangu wasikilizaji. Pia Mwenyezi Mungu akatwambia kuna saa nyingine, wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhu. Ikiwa hata uko pamoja na watu ukasema, mimi wacha nikae nimtaje Mwenyezi Mungu, kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu, watu wanafanya dhikri, ukaenda pale ukajiingiza katika kikao cha dhikri, ukajiingiza katika kikao cha kumswalia Mtume, ukajiingiza katika kikao ukawa unamtaja Mwenyezi Mungu katika kundi la kumtaja Mwenyezi Mungu. Hapa ni hamasisho ya kuhimizwa, jamani, tusiache vikao vya pamoja vya kumtaja Mwenyezi Mungu, vya kumswalia Mtume, vya kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutarajia kwamba kuna vikao bora kuliko vikao vyetu hivi. Kuna vikao bora kuliko vikao vyetu hivi. Mwenyezi Mungu anakutaja katika kikao bora kuliko kikao hichi ambacho kwamba umekitaja. Vikao ni vingi ambavyo kwamba ni bora, vikao bora Mwenyezi Mungu anavijua, anakutaja katika vikao bora kuliko vikao hivi ambavyo kwamba wewe unavyovikaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nini hapa? Uwe na dhanna nzuri, ukuwe na dhanna nzuri kwa Mola wako, kuwa na dhanna nzuri katika hali zote. Ukiwa nyumbani kwako, basi lolote litakalotokea, kuwa na dhanna nzuri na Mola wako. Mwenyezi Mungu hapa yuwa namdhania vizuri kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuondosha matatizo, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa afya, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumpatia mtu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuleta utulivu katika ndoa, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanya hili. Kila jambo la kheri mdhanie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wasikilizaji, maneno haya ni maneno marefu, lakini insha Allahu Taala tukome hapa kwenye Kumtaja Mwenyezi Mungu katika kikao kikubwa, Mwenyezi Mungu atakutaja katika kikao bora kuliko kikao hicho ambacho kwamba wewe umekaa. Ikiwa unamtaja katika jamaa, Mwenyezi Mungu atakutaja katika jamaa kubwa kuliko jamaa hiyo. Ukimtaja katika kundi, basi Mwenyezi Mungu atakutaja katika kundi bora kuliko kundi hilo. Tukome hapa, lakini insha Allahu Taala kuna maneno mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kwamba kuwa karibu na yeye, kujikurubisha, kujipendekezesha. Hapa ndio mahala ndugu zangu yataka tupafikirie sana. Usitake kuwa karibu na binadamu, binadamu huchoka. Usitake kuwa karibu na kusema kwamba niko karibu na fulani kwa sababu nataka kitu. Binadamu huchoka, lakini kuna ukaribu wa Mwenyezi Mungu. Jipendekeze kwa Mwenyezi Mungu, uone akufanyie nini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atachoka, Mwenyezi Mungu hachoki. Sasa hiki kifungu insha Allahu Taala tukieleza wiki ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ulona tabu ndugu yangu, ulona dhiki ndugu yangu, ulona tabu ndugu yangu, muombe Karim atakujibu, muombe Karim atakujibu. Ulona tabu ndugu yangu, ulona dhiki ndugu yangu, ulona tabu ndugu yangu, muombe Karim atakujibu, muombe Karim atakujibu. Mtu waweza pata tabu ukakufuru kwa Wahabu, yanokupata masahibu, kaona kama ni adhabu, sihiri kaona ndo sababu, kumbe Mola na kujaribu, ulona tabu za kusibu, muombe Mola atakujibu,